Buuza yali kumpi naawe.
Mwambie leo ni siku ya baraka.
Mugambe olunaku lwa mukisa.
Leo ni siku ya baraka.
Gamba neighbour wo olunaku lwa mukisa.
Naamini Mungu aliyetuita. Amen.
Nzikiriza mu Katonda yatuyita.
Amen, amen. Bila kuchelewa,
Nga ntetuluddewo,
kwa wale ambao wanijui vizuri,
abatamumanyi bulungi,
naitwa kwa jina la Evangelist Charmant.
amannya mubuulizi w'enjiri Charmant.
Ninafaa huduma uinjilisti hapa kanisani.
Akola omulimu gw'okubuulira enjiri wano mu kanisa.
Pia niko baba. Pia niko baba. Nina mke
Ali n'omukazi
na watoto.
n'abaana.
Amena.
Amen.
Tutasimama kwa kuheshimu neno.
Tujja yimirira ku lw'okussaamu ekigambo kya Katonda ekitiibwa.
Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo,
Tugenze mu Lubereberye,
Mwanzo sura yake ya 32,
Genesis chapter 32,
mstari wa 27 mpaka 28.
27 up 29.
Pia tutasoma kitabu cha Isaya sura yake ya 49 ile mstari wake wa kwanza.
Then we read Isaiah 49, sharp verse 1.
Tusome kitabu cha Mwanzo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Akamwambia, jina lako nani? Naye alisema, Yakobo. Akasema, jina lako halitaitwa tena Yakobo, lakini Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Amen. Tuketi. Sijui kama kuna mtu ambaye amepata Isaya.
Tutuule. Simanyi wala yafunye Isaiah 49.
Isaya mstari wake wa kwanza, Isaya.
Some kitabu cha Isaya
Amen.
49.
49, mstari wake wa kwanza.
Some katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Unisikilize ninyi visanga, tegeni masikio ninyi makabila, watu mlio mbali. Bwana ameniita toka tumbo la mama yangu, ametaja jina langu, ni neno la Bwana.
Amen. Mungu usiyeshindwa, kimbilio la karibu. Baba yangu, siku ya leo tena tuko mbele zako. Baba, tumeacha yote, tumekuja kusikia neno lako. Baba, hatutarudi jinsi tulivyokuja. Siku ya leo Bwana majeshi, neno hili Bwana liende kuponya taifa lako, liwabariki na liwaongoze tena katika njia ya kwenda mbinguni. Baba, nionekanie siku ya leo kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Siku ya leo
Lunaku lwaleero
tuna tema yetu ama kichwa yetu ya neno
tulina etteemeeyo tulina omutwe gw'ekigambo ekitugamba
inasema ni muda wa jina ya mbinguni.
kaseera obudde ku lw'eggulu.
Hili neno tulianza vendredi kwa wale ambao waliingia,
Twatandika ekigambo Friday ku bali wano,
lakini nashukuru tena baraza,
naye neebaza akakiiko k'ekkanisa, neebaza Katonda olw'okumpa ekisa
nashukuru tena Mungu kwa kunipatia hii neema juu ya kudevelope
okugenda maaso n'ekigambo kino olunaku olwaleero.
hii neno ya siku ya leo. Tumesema tema yetu inasema ni muda wa jina ya mbinguni.
Tugambye mutwe gw'ekigambo obudde bw'erinnya ly'eggulu.
Siku ya leo ningependa nikuwe kama mwalimu nifuate vizuri.
Nandibadde ng'omusomesa bwera bulungi.
Kwa nini tunasema ni muda wa jina ya mbinguni?
Lwaki tugamba obudde bw'erinnya ly'omu ggulu?
Biblia inasema tangia uzaliwe mbingu ilikujua.
Bayibuli etugamba okuva bw'ozaalibwa eggulu lyakumanya.
Tangia uingie tumboni mwa mama yako, inamaanisha mbingu ilikuwa ishakujua.
Okuva ku lubuto lwa maama wo kitegeeza gwebadde nga lyakumanya.
Tangia wazazi wako wajue kama kuna mimba ambao wanayo, mbingu ilikuwa ishakujua.
Abazadde bo naye n'olubuto eggulu libadde nga likimanyi.
Na kama mbingu ilikuwa ishakujua, maana kuna jina ambayo mbingu ilikuwa ishaandaa juu.
Eggulu lyakumanya. Kati waliwo erinnya Katonda abadde nga yateeka ku kati baana abazadde bo bakwate erinnya bakutume erinnya.
Mbele wazazi wako wachukue jina wakupande fulani, kuna jina ambayo mbingu ilikuwa ishakujua.
Waliwo erinnya eggulu lye lyategeka.
Sijui kama naelewa.
Simanyi oba mumpulidde.
Mbele uzaliwe, mbele nizae, kuna jina ambayo Mungu alikuwa juu ya watoto wangu.
Nga tonnabazaali, nga tonnabazaala, Katonda banga w'abaana, kati omala kuzaala, waliwo erinnya lye wamuwa, naye libadde nga lirina erinnya.
Lakini wakati niliwazaa, kuna jina ambayo niliwapatia. Lakini mbingu ilikuwa na jina juu yao. Rejistra ya mbingu kuna jina ambayo ilikuwa ishaandikwa.
Kati y'omuggulu waliwo erinnya kati baliwandiika.
Ndio maana teme yetu inasema ni muda wa ile jina ya mbinguni.
Lwa nsonga etteemu yaffe tugamba
Sema amen.
bweri erinnya ly'omu ggulu ddamu amiina.
Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Rasheli.
Bayibuli etugamba omuntu bamuyita
Biblia inasema alikuwa na mimba, lakini kwa sababu ya machungu, kwa sababu hizi mimba ilikuwa na luma, akazaa mtoto, na yule mtoto juu ya machungu akamuita Benoni.
abadde n'olubuto ku engeri gy'olubadde lumuluma n'azaala oyo mwana ku lw'obulumi
Amena. Akampatia jina ya kusema machungu, kwa sababu mimba ilimtesa, akampanga jina Benoni.
n'amuwa ly'obulumi, kubanga olubuto lwamuluma, n'amuyita Benoni.
Na kuna wengine wakati walizaliwa, kwa sababu familia ilikuwa katika shida, ilikuwa katika machozi, ilikuwa katika mateso.
Waliwo abalala bwe bazaalibwa kubanga famire yali mu buzibu, famire ng'eri mu maziga, famire ng'eri mu kati bwe bazaalibwa ne bakutuma erinnya kubonaabona oba maziga, oba maziga.
Wakati ulizaliwa walikupanga jina mateso, kilio, machozi. Kuna jina sababu ya majira, sababu ya siku ambayo familia ilipitia wala wazazi, wakakupanga jina, lakini ni jina ya sisi wanadamu.
Kuba ebiseera kati famire yayitamu abazadde, kati bakutuma erinnya, naye kati kuba baana b'abantu, naye neggulu obulamu bwaffe
Na mbingu ndani ya maisha yetu kuna jina ambayo mbingu inajua,
nabo bambaye amannya ge
na kama mbingu inajua jina, hiyo jina ni jina ya baraka ndani ya maisha yetu.
obe kulimanya kati eryo linnya erinnya ly'omukisa mu bulamu bwo.
Sema amen. Kama mbingu ina jina ambayo inatayarisha juu yetu, ni jina ya kutuinua.
Oba waliwo yateera ku erinnya ly'okuyimusa oba
Kama kuna jina ambao mbele tuingie tumboni mwa baba au tumboni mwa mama, kuna jina ambao Mungu alijua, maana hiyo ni jina kutuinua.
waliwo wamanya kati ejja kuyimusa.
Biblia inasema hivi,
Bayibuli etugamba bweti,
Yosefu alikuwa anapendwa na baba, na wakati alikuwa anapendwa na baba, wenzake walimchukia,
Joseph abadde mwagalwa wa taata, taata abadde nga mwagalwa, banne ne bamukyawa, banne
na wenzake walikuwa wanamuita muota ndoto, maana alikuwa mtu wa vision.
abooluganda bamuyita abadde
Ni mtu alikuwa anajua kesho yangu itakuwa ya ajabu.
abadde amanyi enkya yange kati nja kuba ow'enjawulo.
Na Biblia hivyo, kuna kitu ambayo Mungu anapermit ikufikie ili ufikie ile jina.
Kati ngamba bwenti, waliwo Katonda kyakkiriza otuukire ku linnya.
Kuna shida ambayo unapitia, wewe unawaza ni normal, lakini Mungu anapermit ikufikie tu ufikie jina.
Waliwo obuzibu n'olowooza kya bulijjo, naye Katonda n'akkiriza obituukeko.
Biblia inasema hivi, Ana haingekuwa mashimango ya Penina, Samuel na angesalama, kwa sababu Penina alikuwa anamsengenya sana.
Bayibuli etugamba Ana singa mujja okumwogerako wiiki yandiza Penina abadde katamuya,
Kuna jina Penina alikuwa anamuita kumfurahisha, lakini Mungu alipeleke na Mungu akasaidia Ana kwa sababu apate mtoto.
Penina abadde amuyita naye Katonda n'akkiriza, Katonda n'ayamba Ana asobole okufuna omwana.
Kuna jina ambayo leo tunakuita watu wanakudharau, lakini mbingu kuna jina ambayo mbingu inajua juu ya maisha yako.
Waliwo erinnya ly'obakuyita abantu ne bakunyooma, naye eggulu waliwo erinnya ly'eggulu bakulaba nga tosaanidde,
Leo watu wanakuona hufai, lakini leo ninakutangazia kila ni muda wa jina ambayo mbingu inajua juu ya maisha yako.
naye nkugamba leero kaseera erinnya ly'eggulu lyerimanyi leero okusaba bakuyita naye waliwo erinnya
Leo wanakuona kuliko nakuita refugee, lakini kuna jina ambayo Mungu anatayarisha juu ya maisha yako.
Katonda lyategeka ku bulamu bwo.
Biblia inasema juu ya Yakobo, wakati Yakobo alizaliwa walimpanga jina, wakamuita Yakobo.
Bayibuli etugamba ku Yakobo. Yakobo yazaalibwa baamutuma erinnya bamuyita Yakobo.
Na ukiangalia katika Waebrania, jina ya Yakobo ni jina ya kirefu, jina ya kudanganya, ni jina ambao ukikuwa nayo na maisha na kufuata.
Katogera Abaebbulaniya erinnya lya Yakobo, erinnya liwanvu, erinnya ly'obulimba, bw'oba erinnya Katonda mukugoberera erinnya lye mu Kyebbulaniya kitegeeza mulimba, omuntu omulimba.
Jina yake katika Kiebrania ni kusema muongo, mtu wa kudanganya. Na ukiangalia kariera yake katika maisha yake, hiyo jina ilimfuata.
Naye bw'ogenda mu bulamu bwe eryo linnya lyamugoberera.
Biblia inasema aliiba mpaka uibe.
Bayibuli tugamba yabba n'obubbi
Kwa sababu ya nini? Kuna jina ambayo walimpanga mbele yake.
kubanga waliwo erinnya kati lye baamutuma.
Lakini ya kushangaza, hii jina iko sawa mpaka naifurahia.
Naye kyewuunyisa lino erinnya badde nga talisanyukira,
Ingawa ilimfuata, kuna jina wanataka kupanga siku ya leo, yote mateso, yote furaha, na maisha yako unaishi mateso.
lwakuba lyamugoberera. Osobola kutuma erinnya leero N'obulamu n'obulamu bw'ennaku.
Huyu mtu aliishi jina.
Oni omulamu w'erinnya
Maisha yake alikuwa mtu mdanganyi, alikuwa mwerevu sana, lakini ndani mwake nikiwaza hii jina kukuwa naipenda.
abadde w'amagezi, naye mu ye erinnya abadde nga ntalyagala,
Ni muda wa jina ambao mbingu inajua kwa maisha.
naye akaseera k'erinnya lyerina eggulu lyerimanyi obudde.
Ni wakati ambao ni sharti ile jina ambayo Mungu ameandaa ulifikie.
Erinnya lye Katonda yategeka kati olituukeko.
Biblia inasema huyu Josefu akauzwa.
Bayibuli etugamba ono Joseph kati ne bamutu
Kuna vitu napitiaka, unateseka, maana kuna kitu ambayo Mungu anapanga mbele.
olw'ebintu by'oyitamu n'obonaabona nga n'okristo kikyategeka mu maaso, naye ffe abalokole, ffe abaana b'abantu, ffe twagala
Lakini sisi wa Kristo, sisi wanadamu, tunapendaka tukimbie, tunapenda tufikie tu baraka.
tuge mu mukisa.
Asijue kama kufikia jina ya mbinguni
Omanyi kutuuka ku linnya ly'omu ggulu waliwo ekkubo, waliwo okugezesebwa,
kuna njia, kuna vipimo, kuna kitu ambayo Mungu ameandaa katika hiyo njia.
waliwo kyateekebwa kuyitamu eryo.
Tukiangalia Daudi, Daudi alikuwa mchunga kondoo, na wakati hata aliua Goliathi, alipitia vigumu, alikimbizwa mpaka.
Bwe tulaba Dawudi yali mulunzi w'endiga, ne bwe yatta Goliyaati yayita obuzibu, yaddusibwa.
Na ingekuwa mimi nikiwaza, alikuwa anajiuliza, eske mimi nilipakaliwa mafuta?
Ndowooza yeebuuza yenze bandako amafuta,
Ingawa ikiwa alipakaliwa mafuta, lakini alipitia vitu ambavyo vilikuwa vigumu.
abamutako amafuta, naye n'ayita mu buzibu.
Kuna jina ambayo ilikuwa mbele.
Waliwo erinnya libaddeyo maaso bwe yazaalibwa, abazadde bamutuumira Dawudi, naye waliwo erinnya eggulu eribadde limanyi ku bulamu bwe.
Wakati alizaliwa, wazazi walimuita Daudi, lakini kulikuwa ingine jina ambayo mbingu ilikuwa inajua juu ya maisha yake. Huyu Joseph walikuwa wanamuita mwota ndoto.
Ono Joseph baamuyitawo ebirooto,
Wakati tena walimuuza, walimpatia ingine jina, alianza itwa Islam.
bwe baamutunda bamutuuma erinnya ddala ly'omuddu.
Na tena wakati tena alikataa kulala na mke wa Potifa, kuna jina ingine walimpatia.
Bwe yagaana batakkana omuwala wa Falaawo, ne bamuwa erinnya ddala
Aliingia katika prison na wakaanza kumuita mfungwa.
ne bamuyita musibe.
Ni jina ambayo watu waliona, ni jina ambayo dunia iliona, lakini wakati mbingu ilikuwa inamwangalia, wakati mbingu ilikuwa inaona maisha yake, kuna jina ambalo lilikuwa mbele yake.
Erinnya abantu baaliraba, kati ensi yaliraba, eggulu lyadde nga eraba obulamu bwe, babadde nga balina erinnya maaso ge.
Siku ya leo kuna mtu ambaye ninapenda siku ya leo afikiri jina ambayo Mungu ameandaa ndani ya maisha yake, afikiri jina ambayo Mungu ametarajia ndani ya maisha yake.
Olunaku olwaleero waliwo omuntu gw'ojagaliza atuuke erinnya Katonda atuuke erinnya ye Katonda yamutegekera.
Kuna kitu naogopaka sana, kuna kitu naombaka sana, kufa na kufikia jina ambayo Mungu alikupatia.
Waliwo ekintu kyotya, ekintu kyensaba okufa kutuuka ku linnya lyo Katonda yamutegekera.
Kuna kila mtu mbele upite katika hii dunia, kuna jina ambayo mbingu imeandika.
Buli omu okujja mu nsi eno waliwo erinnya eggulu
Maana nasema tangia ungali tumboni mwa mama yako nilikujua, tangia hujazaliwa kuna jina ambayo rejistra ya mbingu iliandika juu ya maisha yako.
bagamba nga okyali muto wa maama wo nakumanya nga tonabazaalibwa, waliwo erinnya lye baawandika ku kitabo ky'omu ggulu.
Biblia inasema Yakobo, ukiangalia maisha yake, alipambana sana kutafuta Mungu, alipambana sana uso wa Mungu.
Bayibuli etugamba Yakobo yalaba obulamu bwe, yalwana nnyo okunoonya Katonda, yalwana okunoonya face ya Katonda.
Kuna muda alikuwa anatoka anaenda omba, na anakomprendre hapa hii fasi kuna Mungu.
Akaseera kamu agenda kusaba, kati nno kifo waliwo Katonda.
Aliendelea kumpenda Mungu ingawa jina alikuwa nalo, lakini kuna kitu ambayo alikuwa anatafuta, kuna jina ambayo alikuwa anatafuta, kuna kuinuliwa ambayo alikuwa anatafuta.
Yagenda maaso n'okwagala Katonda, lwakuba erinnya lyabadde nalyo, naye abadde era ekintu kyanoonya, abadde anoonya erinnya. Waliwo okuyimusibwa kw'abadde anoonya
Jina ya mbinguni ni jina ambayo juu ufikie, kuna shida fulani utapitia, kuna masengenyo fulani utapitia, kuna madharau fulani utapitia, lakini sisi wanadamu tunashindwa kufikia jina.
erinnya ly'omu ggulu, eryo erinnya okulituukako ojja yita mu buzibu, bajja kugeya, bajja kunyooma, naye ffe ne tulemererwa.
Na kuna wengi wanakufa na wakufikia jina. Kuna wengi utakuta watu walinisema juu walifanya hivi, huyu alinikataa, anajiua,
Bangi bafa ku linnya. Kati ono yakyawa yanyogerako bweti bweti, kati okimanyi
anajiua. Na kuna jina ambayo Mungu alikuwa anatarajia juu ya maisha.
olwo Katonda yabadde ategeka ku bulamu bwo,
Kuna wengine sababu ya kushindwa wanalase, wanamwacha Mungu.
ku lw'okulemererwa kati ne bava ku Katonda.
Na kama kuna jina ambayo mbingu imeandaa juu ya maisha, kwa nini wengi tunakufa na tunazeeka tufikie jina?
Olwo erinnya Katonda lyategeka ku lulwo, bangi bafa ne bakaba nga tebatuuse ku linnya.
Kwa nini kama mbingu ilitarajia jina mzuri kwa maisha yetu, wengi wanakufa na wakufikia jina?
Obeegula yasuubiza erinnya nnungi, bangi bafa nga tabituuseko.
Amena.
Amen.
Tutasoma kitabu ya Joshua
Tugenze ku kitabo kya Yoshuwa,
sura yake ya 7
Yoshuwa 7
mstari wake wa 19
7:19.
mpaka mstari wake wa 20.
Some kwa jina la Yesu.
Amena.
Yoshua sura 7
9, 19
19 inasema hivi.
mpaka 20.
19, Yoshua akamwambia Akana, ni pale.
Pale.
Yoshua akamwambia Akana, mwana wangu, ninakuomba umupe Bwana Mungu wa Israeli utukufu na akili mbele yake, na usiambie kitu tu. Eh? Okay, tusome tena. 19 inasema hivi.
Amen.
Yoshua akamwambia Akana, mwana wangu, ninakuomba umupe Bwana Mungu wa Israeli utukufu na akili mbele yake, na uniambie kitu ulichofanya, usikifiche mbele yangu. Akana akajibu Yoshua akisema, kweli nimekosa mbele ya Bwana Mungu wa Israeli, na hivi na hivi nimefanya.
Na hivi na hivi nimefanya. Amen. Amen. Ni ile. Kama kuna jina ambayo Mungu ameandaa ndani ya maisha yetu, kwa nini tunakufa wala tunafika hata muda yenye hatutafikia jina?
Obalo erinnya Katonda ku bulamu bwo, lwaki tufa nga tetunnabatuuka ku eryo erinnya?
Biblia inasema juu ya Joshua.
Bayibuli tugamba ku Yoshuwa, Katonda n'agamba Yoshuwa,
Mungu akamwambia Joshua, Yeriko ndakupatia na vyote vilivyomo, lakini kuna condition.
nja kuwa n'ebirimu byonna, naye waliwo obukwakkulizo
Apart ule mwanamke kahaba ambaye aliwasaidia kukamata hiyo nchi, hata kitu kimoja msichukue, hata ng'ombe, hata kijiko ya hiyo nchi
okuggyako oyo omukazi malaaya eyabayamba okukwata Yeriko, temutwala n'ekintu kimu, temutwala ne fooko mu kitundu ekyo, temukitwala.
usichukue. Joshua akasikia, na nikiwaza aliambia wana wa Israeli, tutakamata hii nchi, lakini hata kitu kimoja tusichukue.
Joshua n'awulira okozaga abaana ba Isirayiri, tunakwata ensi, naye temubba n'ekintu kimu.
Lakini Biblia inasema hivi, kulikuwa askari mmoja walimuita Akani.
Naye Bayibuli egamba waliwo kalesi kano Akani, ono Akani
Huyo Akani wakati alikamata hiyo mgine, wakati alikamata Yeriko, wakati aliingia akaona vitu vizuri, akaona nguo nzuri, akaona pesa, akaona vitu vya thamani, akajichukua, akaenda akafichika, akaenda akachukua, akafichika, akawaza Mungu amelala.
bwe bawamba ekyo kibuga, bwe bawamba Yeriko, bwe bayingira, n'alaba ebintu birungi, n'alaba engoye n'alaba zaabu, n'alaba ebintu by'omuwendo, kati n'abikwata, n'agenda n'abikweka, n'abikwata, n'abikweka. N'alowooza Katonda yeebase, ne bawamba.
Wakaikamata hiyo, wote wakajua wako salama na Mungu, wote wakajua tuko vizuri na Mungu, lakini mbele yao kulikuwa ingine kamuji ambao walikuwa wakamata, na walituma watu mwende mpeleleze kale, na wakati walienda wakapeleleza
Baali bakimanya, baali mu mirembe ne Katonda, baali bakimanya tuli bulungi ne Katonda, naye maaso gaabwe waliwo ekitundu ekyatwalibwa. Basirika mugende mukete ekyo kibuga, bwe bagenda kuketa ekibuga ako katundu ne bakanyooma nga ne bakalaba tetusobola genda ffekka,
kale kamuji, walikadharau, walikaona kale ni kidogo, hatuwezi enda hata shibote chakula kwa watu tatu nne tano waende
nga tunoonya abantu bana bataano bagende bakawa.
hata msoda ngapi zamaliza kale, maana walikadharau, wakaangalia Yeriko ambayo tulikamata na hata kaitumia kidogo,
Kati kati bakanyooma ne bagamba Yeriko twawamba, naye kano katono katono,
na walienda walituma waaskari wakapigwa wakauawa.
ne bagenda basindika abasirikale n'abakuba ne babatta,
Sababu ya nani? Kuna mtu ambaye alichukua.
nga waliwo omuntu yabba ebintu.
Angalia maisha yako siku ya leo.
Laba obulamu lunaku
Ya nini nakubeba wewe Akani?
lwaki bagoloka
Vya Mungu, vitu ya Mungu, jina ya mbinguni ni jina ambayo inapenda utakaso, ni jina ambayo haipendi vitu ya magesi.
Katonda ebintu bya Katonda, ebintu erinnya ly'omuggulu, erinnya lyagala obutuukirivu, teryagala ebintu by'amagezi.
Biblia inasema huyu Akani alichukua akaenda akafichika.
Bayibuli etugamba ono Akani yakwata n'agenda n'akweka.
Kama Mungu alikataa, alisema msiguse hata kitu kimoja.
Katonda yakigaana, temukwata ne wadde n'ekintu kimu.
Nini katika maisha yako inatuma usifikie ile ambayo Mungu alitarajia juu ya maisha yako?
Kiki mu bulamu bwo ekikuziyiza biri bye Katonda yakutegeka?
Mungu ametarajia jina ya mbinguni juu ya maisha yako, lakini nini inatuma usifikie?
Katonda akutegeka erinnya ly'omu ggulu. Kiki ekikuziyiza?
Nini umechukua ukaficha?
Kiki kye wakwata n'okweka?
Dhambi gani umechukua? Dhambi gani unafanya ambayo umeficha inatuma usifikie jina ya mbinguni?
Kibi ki kye wakweka? Kibi ki ky'okola kati n'okikweka ekikuziyiza okutuuka ku linnya lya Katonda?
Kitu gani imekuzuia usifikie jina ambayo Mungu ameandaa ndani ya maisha yako?
Ebintu ki ebikuziyiza okutuuka ku linnya Katonda yakutegekera?
Biblia inasema huyo Akani akafichika.
Akana n'akweka, Abaana bagenda babakuba ne babatta.
Wana wa Israeli wakaenda tena wakapigwa wakauawa. Mpaka Biblia inasema Joshua akalia, akajiuliza, mbona hivi haiwezekani?
Bayibuli etugamba Yoswa yeebuuza, Kisoboka.
Au tu Mungu alikwambia atakupatia hii.
Katonda yatuwa ekibuga kino kati kiri kitya?
Sasa inakuwa kuna kitu, kuna mtu alichukua, kuna mtu alifichika, kuna mtu alifanya ambaye Mungu hapendi, kuna kitu ambacho anafanya mzuri ambayo anatuma jina ambayo Mungu ametarajia juu ya maisha yako, usiifikie.
Waliwo ekintu, waliwo omuntu yakola, waliwo omuntu yakweka, waliwo omuntu yakola Katonda byatayagala nga bikola mu kyama kati Katonda ategeka waliwo okutalituukako.
Biblia inasema juu ya Joseph.
Bwe tugamba ku
Joseph mke wa Potifa akajikaza yake yote alale naye, lakini Joseph aliona mbele, alijua mbele kuna jina.
Joseph mukazi wa Potifa n'ateekamu amaanyi yeebake naye Joseph yalaba amaaso n'akimanya waliwo
Kama sijakosea Mungu, kuna jina ambayo nataka.
obanga jafuna erinnya wasinaba kujeemera yategese erinnya ku bantu naye ffe abalokole kiki ekituziisa kutuuka kw'eryo
Kama sijakufuru Mungu, kuna jina ambayo Mungu imeandaa juu yako. Lakini sisi wa Kristo, nini natuma tusifikie jina? Nini natuma tusifikie jina ambayo Mungu inajua juu ya maisha yetu?
Katonda lyerimanyi ku lwaffe?
Biblia inasema Joshua akaanza kutafuta, akaanza ingia kabila kwa kabila juu ya mtu mmoja ambaye ametenda dhambi.
Bayibuli egamba Joshua n'anoonya nayingira buli ggwanga ku lw'omuntu omu nga yakoze olwekisobola nga n'okikweka ekintu ekikuziyiza obutera bw'okutakyuka.
Kuna dhambi unaweza fanya, kuna dhambi ambayo inafichika, kuna kitu ambayo inatuma maisha yako ibadilike. Kuna dhambi ambayo unafanya unaficha kama Akani.
Waliwo ekibi kye wakola n'okikweka nga Akani yakweka kati n'aleeta n'Abaisiraeri okuttibwa.
Akani alificha akatuma wana wa Israeli wanauawa. Na Biblia inasema wakati walimgundua,
Bayibuli etugamba we bati bakizuula
walimwambia leta na familia, leta mke wako, leta watoto, leta hema yako, mtie mule pale.
bagamba jangu ne famiri n'omukazi wo n'abaana, leeta n'eweema lyo.
Watoto walifia nini?
Abaana kati bafa ku ki?
Mke alifia nini? Kwa sababu kuna dhambi ambayo walifichika, kuna dhambi ambayo ilificha, kuna vitu ambavyo vinafichika ndani ya maisha, inafunga njia ambayo Mungu ameandaa ndani ya maisha yako.
Omukazi yafa ku ki? Nga waliwo ekibi nga bakikweka, waliwo ekibi kati bakikweka. Waliwo ebyokweka mu bulamu bwo ne bisiba ekkubo ly'omukisa, naye tubyokola mu nzikiza.
Kuna kitu unafanyaka mgiza, mimi sitaona, Mungu ataona, mwingine ataona, lakini Mungu mwenye jina ya mbinguni, Mungu mwenye anaandaa jina kubwa juu ya maisha yako, anatuma usifikie.
Katonda talaba, abantu tebalaba, naye Katonda ye linnya ly'omu ggulu, ye muntu yategeka erinnya ku bulamu bwo, aba akulaba okutabituukako.
Kufichika fichika, mazambi tuko nafanya tunafichika, mazambi tuko nafanya tunaona kama ni kawaida, vitu ambavyo tuko nafanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
Okukwekakweka tukola ebibi ne tukweka, tukere ne tulaba kya bulijjo, tukola ebintu bagenda okwagala kwa
Vitu ya Mungu inalomba utakaso, vitu ya Mungu inalomba utakaso.
kale byetaaga obutuukirivu, ebintu bya Katonda byetaaga obutuukirivu.
Ufunuo 3:3 inasema hautajua siku wala saa.
Okujulwa 3 temanya olunaku lwa ssaawa kati
Jitakase, haujua siku wala saa.
wetukuze
Kwa nini haufikie jina?
lwaki totuuka kebera
Tazama maisha unayopitia. Kuna jina ambayo Mungu ametarajia juu ya maisha yako.
erinnya Katonda yategeka ku bulamu Katonda yagala otuukeko.
Kuna kitu ambayo Mungu anapenda ufikie. Kuna jina tangia ilizaliwa Mungu amelipanga juu ya maisha yako.
Waliwo okuva lwozaalibwa Katonda yateeka ku bulamu bwo, naye lwaki tulituukako?
Lakini kwa nini hatufikie jina? Kwa nini tuko naomba sana?
Lwaki tusaba nnyo, tusiiba nnyo, naye tetutuuka kweri erinnya?
Kwa nini tuko nafunga sana? Lakini hatufikie jina. Kwa nini sisi wa Kristo tuko na maisha ya kulialia?
Lwaki abalokole? Lwaki tuli kutabasaba?
Kwa nini sisi wa Kristo maisha yetu hatuendelee mbele?
Lwaki abalokole obulamu bwaffe tebukulaakulana?
Kwa nini sisi wa Kristo wengi wa msalaba?
Lwaki fe abalokole bangi ne batunyooma?
Chunguza maisha yako, chunguza yangu, nami nichunguze, tuangalie sisi wote nini inatuma tufikie jina.
Kebera obulamu bwo, kebera obulamu bwange, kebera tulabe ffenna kikituziyiza kutuuka kwino erinnya.
Biblia inasema Yakobo akachoka na jina.
Bayibuli etugamba kati yakolako erinnya, kati era ng'asaba, kati asaba omuntu nalaba n'omuntu
Kuna siku alikuwa anaomba, akaona mtu wa tofauti, akasema huyu mtu, hii ni chance yenye sitaachilia, hii ni occasion yenye sitarate.
eno omukisa bwesobola kuleka okuleka kisobola kireka.
Biblia inasema akamshika.
Bayibuli etugamba n'amukwata.
Sijui alienda kirefu yae, sijui ilikuwa yae, nikiwaza ile jina ya urefu alitimize.
Simanyi oba yagenda atya, simanyi byali erinnya ly'okutegeeza
Na Biblia inasema akamshika, alijua huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu nikimshika matatizo yangu, shida yangu yote itabadilika.
Bayibuli tugamba n'amukwata. Kati yagamba n'omuntu si wa bulijjo, kati enkwata olw'omuntu obuzibu bwange ojja kuba nga butuwe.
Na Biblia inasema wakati alimshika huyo mtu akasema niache, akasema sitakuacha, akasema sitakuacha mpaka unibariki.
Bayibuli kati bwe yamukwata omuntu n'amugamba ndeka, n'agamba sijja kuleka, sijja kuleka nga tompadde omukisa.
Biblia inasema waligombana mpaka mkaanza kucha.
Bayibuli etugamba baalwana mpaka ne bukya.
Yakobo iko na mubana tu, akasema sitakuacha mpaka unibadilishie.
Yakobo ng'amugamba agamba sijja kuleka nga onkyusirize.
Na Biblia inasema
Bayibuli etugamba
huyu malaika akamuuliza jina lako nani?
olwo malayika n'amubuuza Nabuuza erinnya
Wakati aliona vinashindikana na unaanza kucha, akaona hii ni bidhaa, akamuuliza jina lako nani?
bwe yalaba kati alemererwa nga butandise n'agamba ino nsobi, n'amubuuza erinnya ly'omwani, n'agamba nti Jakobo, gye Yakobo.
Akasema Minjo Yakobo. Minjo Yakobo. Ya kushangaza, akumbariki na hiyo jina.
Kati ekyewuunyisa omusa n'eri erinnya wakutya omusa naye erinnya ebe kyeneebuuza gamba gwe Yakobo nja kukuwa
Kwa nini akumbariki na hiyo jina? Kuna kitu najiuliza, kwa nini akasema wewe ndio Yakobo na kubariki na jina? Lakini ya kwanza nimwambia, tangia leo jina lako halitaitwa tena Yakobo.
ekyasooka kumugamba okuva leero erinnya lyayitibwa Yakobo, erinnya lyo
Jina lako wakati ninaangalia katika rejista ya mbingu, ninaona jina lako ni Israeli.
bwe ndaba y'omuggulu ndaba erinnya lyo Isirayiri.
Mungu akubadilishie jina siku ya leo.
Katonda akukyusiriza erinnya.
Jina ya mashimango ambao wako na kudharau, wote ambao wako na kucheka, siku ya leo Mungu akumbuke, Mungu abadilishe jina.
Abantu bakunyoma, abantu bakusekerera olunaku lwaleero. Katonda akujjukire, Katonda akyuse erinnya.
Usingoje kesho, lakini Biblia inasema ni muda sasa, ni muda wa kubadilisha jina.
Naye Bayibuli egamba akaseera kano obudde bw'okukyusirizibwa erinnya.
Mungu abadilishe jina yako.
Katonda akyuse erinnya lyo.
Usibakie maisha ya kulia, usibakie maisha ya kucheka, usibakie maisha ya kusimamiwa.
Tosobola kukaaba, tosobola kusekererwa, tosobola kusekererwa.
Leo una watoto, Mungu akupatie watoto.
Leero Katonda Katonda akuwa abaana.
Leo una ndoa, Mungu akupatie ndoa. Leo katika wilaya, Mungu afungue.
Olina Katonda olina Katonda kuwe, Katonda obulamu bwo, akyuse obulamu bwo.
Ambia Mungu afungue maisha yako, maana ibadiliko. Biblia inasema alikuwa anaitwa Yakobo, alikuwa mjanja mjanja, lakini mbingu iliona jina ikabadilisha, ikamwambia hautaitwa tena Yakobo, jina yako inabadilika, inaitwa Israeli.
Kati Yakobo naye yakukyusiriza erinnya yetibwa Yakobo, yetibwa Isirayiri.
Mungu akumbuke mtu mmoja siku ya leo.
Katonda ajjukire omuntu olunaku olwaleero.
Usirudi kusubize kucha, maana mbele yetu nasema ni muda, ni muda wa kubadilisha, ni muda wa jina ambayo mbingu inajua, ni jina ambayo rejista ya mbingu inajua.
Tewe tugamba obudde obudde bw'okukyusibwa erinnya, obudde bw'erinnya limanyibwa emirimu gyasa y'omuggulu
Leo wanakuona mfalme, leo ukipiga simu wanapata, leo ukisema wanaona kama hakuna aliyosema, lakini ambia Mungu ni muda sasa wa jina ambayo mbingu inajua jina yako.
kati balaba besaanidde alaba tosaanidde. Katonda bakuyamba naye gamba Katonda obudde bw'erinnya eggulu lyerimanyi.
Ambia Mungu usichoke, usichoke.
Gamba Katonda tokowa.
Maana Biblia inasema Yakobo alimshika malaika akamwambia, sitakuacha, sitakuacha mpaka unipatie unibadilishie.
Bayibuli egamba Yakobo yakwata malayika n'amugamba, sijja kuleka nga tokyusiriza.
Yakobo alikuwa na jina ambalo wazazi walimpatia, lakini wakati mbingu ilimwangalia ikaona sio jina ya mbingu.
Yakobo naye abazadde bamutuuma eggulu lyamulaba naye laba si erinnya lya
Wazazi walimpanga Yakobo, walimuita jina, wengi wanaitwa wa kulia, wengi wanaitwa wa machozi, wengi wanaitwa majina ambayo mbingu haijui juu ya maisha yao.
ne bamutuuma Yakobo. Bantu abantu okulira amaziga amanya gatatu olunaku lwaleero waliwo erinnya Katonda lyakuwa akukyusiriza erinnya.
Lakini siku ya leo kuna jina ambalo Mungu anataka kupatie. Mungu abadilishe jina yako. Mungu siku ya leo abadilishe jina yako.
Olunaku lwaleero akukyusiriza erinnya.
Mungu abariki neno. Amen.
Katonda w'omukisa ekigambo. Amiina.
Tutasimama.
Tujja kuyimirira.
Sikia siku ya leo,
Wuliriza olunaku olwaleero.
maana ni muda wa kubadilisha jina.
Akaseera kukyusibwa erinnya.
Usinyamaze kimya mbele ya Baba siku ya leo, maana Mungu iko naona maisha yako, Mungu iko naona kilio chako.
Kati tosirika. Katonda alaba obulamu bwo. Katonda alaba akamwako.
Usingoje kesho.
Tolinda enkya.
Neno letu nasema ni muda wa jina ya mbingu, ni muda sasa wa Mungu kukukumbuka, ni muda sasa wa Mungu kukubariki, ni muda sasa ya kuendelea mbele.
Kigambo kigamba obudde bw'erinnya ly'omu ggulu. Obudde kati Katonda akujjukira. Obudde kati Katonda akuwa omukisa. Obudde kati ogenda maaso.
Ulisema ikiwa ngumu tukuite, tukikuita utayari kutusikia, utatuonyesha mambo mazito tusiyojua. Utumaini Baba imekuwa nzima, napotea uonekane, napotea uonekane. Imba ni wewe, ni wewe uliyeanzisha, na ni wewe ni wewe, imba ni wewe, haleluya, napotea uonekane, napotea uonekane. Imba ni wewe, Wewe, ni wewe, na ni wewe. Napotea uonekane, napotea oh, imani wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe. Baba yangu, tuko mbele zako. Nani wewe? Unapotea Baba yangu, wewe msisho, tuko mbele zako. Omba. Kuna kitu utaenda kuambia Mungu.
Oreke tugenze gamba
Maana kuna kitu ambayo umefanya ambayo Mungu ajue.
wakora kaona katali
Kuna kitu umefanya kwa siri.
kintu kye wakora
Kuna kitu ambayo umeficha ndani ya maisha yako.
n'okikweka mu bulamu mu maaso ga taatawo okuteka kutereeza kutereeza obulamu.
Ni muda wa mbele ya baba yako ili ufikie jina. Ni muda wa kutengeneza maisha yako. Ungeambia tu Mungu kidogo, Baba yangu nisamehe, Baba yangu nisamehe, maana sijue nimekosa, nimekosa.
Katonda gamba taata taata nsonyiwa, simanyiwe nasoba, Katonda nsonyiwa, gamba Katonda kusonyiwe, kyewakora gamba Katonda kusonyiwe, kubanga
Ambia tena Baba kusamehe kitu ambayo umefanya kwa siri, ambia tena Baba kusamehe, maana kuna jina ambalo Mungu anataka juu ya maisha yako. Ambia tena Mungu akusamehe jina.
gamba Katonda kusonyiwe.
Baba yangu, tuko tena mbele zako. Baba yangu, kuna vitu tumefanya tunaficha mbele zako, kuna vitu tunaenda kinyume na mapenzi yako, lakini Bwana usituachilie.
Maaso kama bali Katonda bakuwasa maaso
Baba yangu tusamehe, Baba yangu tuonekanie, Baba yangu usituache dunia tumeze, usiende kufariki bila kufikia jina ya Mungu. Baba yangu usiende dunia tumeze, kuna jina nzuri juu ya maisha yetu. Baba samehe, samehe yote ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Samehe Baba, usituachilie siku ya leo, usitutupilie siku ya leo. Baba yangu tusamehe, Baba samehe watoto wako, Baba samehe nyumba yetu, Baba samehe, samehe kanisa hili Baba yangu. Bwana tuko mbele zako Baba, tunapotea wewe mwenyewe uonekane siku ya leo, mwenyewe uonekane. Tunataka uonekane ndani ya maisha yetu, tunataka uonekane ndani ya kazi zetu, tunataka uonekane ndani ya familia zetu, uonekane ndani ya ndoa yetu. Baba tusamehe siku ya leo, maana uko Mungu sisi, maana uko Mungu unayeweza. Baba yangu nakukimbilia, hakuna aliyekuja kwako akarudi mikono mitupu. Maana ni muda mzuri uende kuambia Mungu sasa akupatie jina ambayo mbingu inajua juu ya maisha, akufikishe katika jina.
Gamba Katonda kati akuwe erinnya eggulu erimanyi, akutuuse ku linnya Katonda kaseera Katonda gamba Katonda kulwerinnya lyo, gamba Katonda, gamba Katonda
Tunasema ni muda sasa, ni wakati ya kuambia Mungu usinyamaze kimya. Sema na Baba juu ya jina yako, ambia Mungu sasa, sema sasa, ongeza sasa Baba yangu. Baba yangu amekuambia sasa, umekutarajia jina nzuri, hii ni muda sasa.
amanya malungi
Baba, badilisha jina yetu, badilisha jina yetu.
kyusa amanya gaffe, kyusa amanya
Leo wakawa wametufe, Baba, badilisha jina, badilisha jina.
kyusa amanya g'abalisiki.
Leo wanatuona hatujaolewa, Baba tupe sasa, badilisha, badilisha sasa Baba, badilisha.
Yesu Kristo.
Leo wanatuona wapangaji, Baba badilisha, Baba tupe majina, Baba tupe majina, Baba tupe wa jina ya mbinguni. Baba yangu sikupite, Baba yangu fanya, Baba yangu tenda siku ya leo, badilisha watoto wako wako mbele zako Bwana, wakumbuke siku ya leo, usiwaachilie Bwana, badilisha jina siku ya leo, tuko tena machoni mwako Bwana, usinyamaze kimya Baba, naamini utafanya, naamini utatenda, naamini utabadilisha, naamini kuna jina mpya unaenda kupatia watoto wako, kuna jina mpya unaenda kufanya siku ya leo, kuna jina mpya Baba unaenda sema juu ya watoto wako, unaenda kubadilisha jina siku ya leo Baba, hawataitwa tena mateso, ila utabadilisha siku ya leo, hawataitwa machungu, leo unaenda kubadilisha. Baba yangu unabadilisha, Baba yangu unafanyaka, fanya tena juu ya watoto wako, uko Mungu unayeweza. Baba tunakuaminia, Baba tunaamini utafanya katika jina la Yesu Kristo. Tutaacha Pastor Tito naye afungie kipindi.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa zamani zote, Mungu aliye hai, tunakushukuru mchana wa leo Bwana, si kwa bure umetualika kukuwa hapa mahali patakatifu. Makusudi yako ni mema juu ya watoto wako Bwana, juu ya kanisa lako Bwana, ni kutusamehe dhambi, maovu na makosa yale Yobu aliweza kusema mbele zako, unieleze dhambi, maovu na makosa yangu, ili niendelee kuwa mbele zako Mtakatifu. Kanisa lako Bwana tunaendelea kukusihi, kuendeleza Bwana Yesu kutakasa kanisa lote mzima, madhambi, maovu na makosa uyavute Bwana, yasionekane tena mbele zako. Asante Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu. Najua kwamba hata anaposema hakuna hukumu tena, kanisa lako tuko hapa, tunahitaji tukumbuke na wewe, tunahitaji Bwana utendee muujiza, maana ni wewe uko na baraka zao katika mikono yako na kubariki watoto wako. Tuko hapa Bwana, utujibu kwa tendo, tuyaone kwa tendo, tubadilishie jina Bwana, ili jina iwe jina ya baraka, jina ya kuweza kuinuliwa, jina ya kuweza kupata kicheko midomoni, haisi ya magharibi kwa ulimwengu wa maana Bwana, tunahitaji utujibu kwa tendo. Asante Yesu Kristo, ubarikiwe na upewe sifa. Asante kwa neno lako na uzima ya kusogea mbele kwa safari ya kwenda mbinguni Bwana. Yesu, saidia mtumishi wako Bwana tena na tena, uongezee mengi, muvike tena nguvu kimwili kiroho. Yesu, upatie maneno ya kusaidia taifa lako, kanisa lako liweze kujaa na neno lako, ili siku moja Bwana Yesu tuweze kupita juu mbinguni na kupitia maandiko matakatifu umetia katika kinywa cha mtumishi wako. Uwe pamoja nasi kanisa lote mzima, najua kwamba hakika umetukumbuka na umetubariki kwa tendo. Tunakushangilia kwa makofi makubwa sana kuweza kusikia jina hiyo, jina ya baraka unaopewa leo kwa jina la Yesu, amen.